Endapo klabu ya Yanga haitokuwa makini sana kuweza kufuatilia yale makosa yao madogo madogo ambayo CAF ameweza kuyatilia machoni na kuwafuatilia, kwa sababu kama hii ishu ya kuto kufanya uthibitisho wa malipo ambayo imeweza kuwapa suspension ya kuwafungia usajili wa ndani, japokuwa kiuhalisia watu wengi wameweza kupata majibu halisi kwamba hili ni bifu kutoka kwa rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, yani kubali ukatae, yani haipingiki kabisa, baada ya Yanga kuweza kuwashtumu CAF, na ndio maana kumekuwa na kisasi ambacho CAF wanazidi kukitumia kuwafuatilia klabu ya Yanga katika makosa madogo madogo ya kuto kufanya uthibitisho malipo kwa wachezaji. Na nikufahamishe kwamba endapo kama CAF watabaini tena mchezaji Pacome Zouzoua ambaye ni mchezaji wa muhimu sana kwenye klabu ya Yanga kwamba hajafanyiwa uthibitisho malipo katika sekretariat ya FIFA, basi huenda nikasemaje, yani suspension kwa Pacome Zouzoua kucheza katika ligi ya ndani itakuwepo na katika zile sheria zao. Lakini watu wengi pia wamekuwa wakiwalaumu sana TFF ambao wamekuwa wakifanya mawasiliano na CAF kuhusiana na klabu ya Yanga, yani kuyafichua yale makosa madogo madogo ambayo yalikuwa yamejificha, kwa sababu ni lazima uweze kujiuliza kwamba haya makosa walikuwa hawayaoni kwa zamani, lakini baada tu ya klabu ya Yanga kuweza kufanya wonders, yani kufanya ubora ambao nafikiri watu wengi walikuwa hawaamini, basi sasa hivi wamekuwa wakitafuta makosa yani ambayo ni ya kuyatafutia tu, ili mradi waweze kuwapa suspension zao wao kama sheria za CAF, lakini pia kama sheria za FIFA. Hii ni mbaya sana kwa klabu ya Yanga. Kwa hiyo nafikiri ni ushauri ambao kama klabu ya Yanga na uongozi kwa ujumla inabidi iweze kufanya vitu kwa umakini, kwa sababu tayari kumesha kuwa na chuki ambazo zipo CAF, lakini pia chuki ambazo ziko FIFA, lakini pia chuki ambazo ziko TFF. Yani tukubali tukatae, yani huo ndio ukweli, na siku zote kazi yangu ni kusema na kunyoosha maelezo kwa uhalisia na kwa kitu ambacho kiko halali kabisa. Hii ni Hatuboy Media, tukutane kwenye comment, ushauri, maoni wa hapa na pale.